Rawa Zaid bin Thabit radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tajarrada liihlalihi waqtasala. Imesuniwa kwamba kwa wanaotaka kufanya ihramu ayaghtasila, aoge. Kwa hadithi hii ambayo tulisema, Imam Tirmidhi anatuambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ametaka kufanya ihram, basi tajarrada al-ihlali, yani alijivua ile nguo zake na akajiweka sawa, waqtasala, na akaoga, kwa maana kwamba wadhalika mustahabu, yani likulli man arada al-ihram. Katika kauli za wanachuoni akasema kwamba kuoga hata kama laukana haidh lazima aoge. Kwa sababu nini? Sunna kuoga kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya hii sunnia ya ihram. Kisha tukasema sunna nyingine, lubsu izaru ridain jadidaini abyadaini thumma maghsulaini, kuvaa hizi ihram zilizo hapo ndio sunna, zilizokuwa mpya na pia nyeupe zilizokuwa zimenadhifishwa vizuri. Sunna ya saba tukasema tatyib albadan duna rida, kujipamba, kujitia manukato katika nini? Katika mwili na wala sio mavazi. Mwili na wala sio mavazi, kwa maana kwamba ukitia katika mwili kwa kupambana na jasho itaondoka ile hali, lakini ukifanya katika hali ya nguo manake itaendelea kuwepo. Kisha lubsu na alaina, nayo kuvaa viatu vya wazi, hiyo ni sunna katika sunna kabla hujahirimia. Kisha utaswali rakata ihram, rakaa mbili za ihram ambayo imekuja katika sunna kwamba kuswali hizo rakaa mbili ni sehemu ambayo ya kujisogeza zaidi, kujiweka vizuri zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama wanavyotuhadithia masahaba na wengine wote kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kabla ya kuhirimia kwake alikuwa akiswali rakaa mbili. Kwa hiyo ikachukuliwa ni sehemu ya sunna kuswali rakaa mbili ambayo mara nyingi zinaitwa rakaatal ihram, na anasoma sura mbili, wa yaqra'u fihima suratay ikhlas, atasoma ndani yake sura mbili za ikhlas, ay suratul kafirun wal ikhlas. Zikitajwa kwa pamoja itlaq kwamba surati ikhlas inajulikana kwamba inakusudiwa ndio hiyo kafirun pia. Hii inaitwa mbabu mughalaba katika mambo ya kifiki na mambo ya kilugha. Wataswali raka mbili ya sunna ya tisa. Sunna ya 10, at-talaffudhu bin-niyya bi awwali talbiya sirran wa yadhkuruhu fiha ma nawahu. Atataja ile nia, akiweza kutamka nia yake sawa. Bi awwali talbiya ataitamka siri, kisha atadhihirisha, kwa sababu talbia ndiyo jambo ambalo lilitupeleka kule kwamba kumwambia Mwenyezi Mungu kwamba sisi labbaika, tumekuitikia wa saadaika. Kwa hiyo ndio katika moja utalaffudh binia ni sunna, lakini na kuzingatiwa wapi? Ya moyoni. Nia iwe wakati wa kuanza kutaka kuondoka, inda ibtidai sayr wa mustaqbil qibla, pale anapotaka kuanza kuondoka ndio bila atie nia. Na imekuja ikhtilafu baina ulama, je, nia afdal ni baada ya kuwa mtu kashakaa katika mnyama au kashamaliza tu kuswali? Ikaja ikhtilafu baina ulama, kwamba akasema wengine kwamba iliyokuwa bora zaidi ihram ni pale tu ameshakuwa istiwa, amekaa anataka kuondoka. Wengine wakasema ni baada ya kumaliza swala tu atie nia ile ya rakati ihram, atie nia yake, kwa sababu ndio yote imepokewa kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pia kuna suna nyingine mara nyingi sana si watu wenye kuikumbuka kama inavyojulikana kwamba yambaghi, inahitajika lilmuhrim, kwa mtu ambaye anaohirimia afanye nini? An yashtarita, Ajiwekee sharti ifuatayo, yani mtu yote anaotia nia ya hija ajiwekee sharti ambayo itamsaidia yeye ikiwa ametokezewa na tatizo lolote la kuzuilika kutekeleza ibada ya hija. Na yeye anasema ni aseme maneno ambayo Allahumma mahilli haithu habastani, ewe Mwenyezi Mungu, kuhalalika kwangu hii ibada yangu niloivaana, kama ni umra kama ni hija, ni pale utapokuwa wewe umenizuilia kuingia katika ibada hiyo, basi hapo nitakuwa nimesha tahallul, nimeshatoka katika ibada hiyo ya ibada hiyo husika. Hii ambao wanatuambia maulama, yambaghi mtu yote anaokwenda kutekeleza ibada ya hija au umra ajiwekee namna hiyo. Kwa sababu gani? Akitofanya namna hiyo ikatokea dharura yoyote ya kumzuilia, basi ajue kwamba analazimika kuchinja. Lakini ukiwa umesema hivyo, basi inakuwa ulazimiki kichinjo. Kwa sababu gani? Umeshajiwekea sharti tangu mwanzo kwamba Allahumma mahilli haithu habastani, yeye Mwenyezi Mungu, mimi uhalali wangu ni pale tu nitapokuwa nimetokewa na dharura ukanizuilia kutokufika huko katika ibada yangu siku. Kwa hiyo hapo falau uhsira, Maulama anatuambia tahallala, ikawa atazuiliwa kwenda katika ile hija, atakuwa amefanya nini? Ametahallali hapo hapo, biduni fidyatun, pasina kutoa. Kwa advantage yake ni kwamba wewe unapata kuwa salama na kuchinja. Otherwise mmekusudia kwenda zenu hija na mjajiwekea sharti kama hiyo, imetokea la kutokea, basi itakuwa mtu anahitajika afanye kichinjo, kwa sababu ndiyo ni kukamilisha yale mapungufu, kukamilisha yale mapungufu. Hivi ndio ilivyo. Na inapokuwa umeingia katika ihram, kuna mambo mingi sasa. Ukishaingia katika ihram, kuna mambo mengi yanakuwa ni haram, ambayo maarufu sana kwa kwetu sisi inajulikana, lubsul muhit, kuvaa nguo ambayo imeshonwa haitakiwi katika mambo ya hija. Wakati hawezi kutosheleza kueleza kila kitu in details. Sasa hivi tuingie alwuqufu bi Arafa. Katika nguzo pia ya hija ni alwuqufu bi Arafa, kusimama Arafa. Hiyo ni nguzo ya pili na ndio nguzo yenye muhimili. Unapokuwa umetia nia, na ndio maana tunaona tukishatia nia tu sisi tunaondoka zetu, hatukai tena pale Maka, inabidi watu wanatoka nje ya kwenda miji ya karibu ya nje ya Maka, ndani ya haram pale, kwa ajili ya kutekeleza au kujiandaa nguzo kama hiyo ya nini, ya Arafa. Wa ruknul a'zam fil hajj, nayo ndio nguzo tegemezi katika ibada ya nini, ibada ya hija. Kwa fil hadithi imekuja alhajju Arafa, imekuja kwamba haji mzima imebebwa na nini? Imebebwa na Arafa. Kwa hiyo ni jambo ambalo linatakiwa na Mwenyezi Mungu au Mtume sasa ametoa mafunzo kwa kuipata Arafa kwa njia nyepesi. Unatakiwa uwepo pale kiwanjani walau lahdha, walau lahdha kidogo, sawa sawa upo kwenye chombo au hivi hivi au namna yote, lakini uwepo pale walau lahdha, lakini kwa sharti kabla an yatlu alfajru utakuwa umeipata. Ikishatomeza fajri ile kwa siku ya 10, manake haujapata hija. Na unatakiwa ujiwekee dhana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kukusanyika kwetu hapa atakuwa ametusamehe madhambi yetu, ametusamehe madhambi yetu. Kwa maana kama hujakuwa na rajaa kama hiyo, wanasema maulama ni katika moja ya madhambi makubwa sana kuwa huna rajaa kwa kusema pale Arafa, alafu wewe huna tamaa ya kusamehewa dhambi. Warada katika baadhi ya nususi na riwaya kwamba adhamu dhambi min waqafa bi Arafati, katika madhambi makubwa sana mwenye kusema pale Arafati, wa dhanna anna Allah lam yaghfir lahu, ikampitikia dhana kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye amefanya madhambi mengi, amefanya makosa mengi, aona kama Mwenyezi Mungu hatomsamehe. Wa fi arafati kulli dhanbin mukaffarun wa mughtafarun minna birahmatin ghafiri, wala ina haja yeye utie uzito. Msema baadhi ya ulama kwamba katika uwanja wa Arafa kila dhambi Inafanyaje? Inasameheka, kila dhambi inasameheka. Wa mughtafarun, na inafutwa kabisa, haivi kwetu sisi yani. Maanake kuna afu na safhu, afu kuna ghafru. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hapa anasamehe kwa kufuta kabisa, kwamba wewe unaonekana ile peji yako iko plain, kwa kuwa uko katika viwanja. Mwenyezi Mungu amejitolea, tajalla arrahmani birahmatihi, amejitolea mwenye kurehemu zile rehema zake kwa sehemu kama hiyo. Kwa hiyo hapo mughtafarun minna birahmatin ghafirin, na wote tunakuwa tumefutiwa kwa ile huruma ya yule mwenye kufuta ya madhambi. Wakati wake unaingia min zawali shamsi, kuanzia kupinduka jua liyaumi tasi maarufu ila alfajri.